Maisha ni magumu kwa upande wa James, ikabidi aje kuanza kufanya kazi za ndani hapa kama mpishi wa familia, na muda huu anamletea mtoto wa bosi wake chakula ili aweze kupata chai aweze kuelekea shule. James baada ya kufikisha chakula basi akakiweka mezani na kumkaribisha mtoto. Mtoto kwa dharau akafungua ile sahani ya chakula kwa kinyaa, alafu akamtizama James na kumwambia maneno mabaya kweli yani, kwamba kile chakula sio chakula alichokuwa ameagiza. James akaanza kujitetea pale kwa unyenyekevu, atafanyaje sasa? Binti akachukia kinoma na kuchukua kile chakula akakimwaga bana. Eh bwana, ni tambi na mayai, mtoto hataki, afu ndo hivyo kayamwaga chini. Akamwambia mimi sijakuagiza tambi na mayai, nimekuagiza mkate na chai, tena uniwekee na Blue Band. Wewe unakuaje? Afu usinitazame, naomba uiname chini usafishe hapa. Kitoto kinadharau vibaya mno, hakijalelewa vizuri hiki. Punde kidogo mama yake anakuja, huyo hapa bidada mmoja hivi anaitwa Daniela, ni boss lady fulani hivi, ana pesa zake hapa town. Akafika akauliza kinachoendelea hapa. James wa kwanza akabidi amuelezee tukio zima kwamba mtoto wake aliagiza chakula na ndicho alichomletea, lakini ghafla amegeuka, hataki, anataka mkate. Basi ndio hivyo kakimwaga chakula. Bidada kuongea chochote zaidi ya kumwambia James akachukue tambala la kudekia aje afute na amletee huo mkate ambao mwanaye anataka. Du, James hakuwa na la kufanya bwana, huyo akajikata. James moja kwa moja mpaka jikoni. Baada ya kufika hapa akakuta simu yake inaita. Alipopokea ni dada yake Sara alikuwa anampigia. Baada ya kusalimiana, James akamwelezea dada yake changamoto anayokutana nayo kutoka kwa bosi wake na binti yake. Wamekuwa ni watu fulani hivi ambao hawamfanyii vizuri kwa kweli. Lakini ndio hivyo, dada yake akamtuliza pale na kumwambia avumilie, kwani hizo ndo changamoto za kazi na hakuna nyenzo nyingine ya kuweza kupata pesa. Lakini mwisho bidada Sara ni mgonjwa, na hapa amempigia simu James walau aweze kumuomba pesa kidogo ili aweze kwenda kununua dawa ambazo ameandikiwa na daktari ili aweze kutumia afya yake iweze kukaa vizuri. James sasa maisha ni magumu kinoma, na ndio maana akaamua kufanya kazi za ndani. Akabidi tu amuombe dada yake awe mvumilivu, ataongea na bosi wake angalau aweze kumpatia advance ya mshahara wake ili basi aweze kumpatia pesa aweze kwenda kununua dawa aweze kujikidhi mahitaji yake. Umeona eh? Basi baada ya kumaliza kuongea pale wanandugu hawa, Sara akabaki pale kulia na Mungu wake na kumwombea kila lililo jema kaka yake aweze kufanya kazi vizuri na ampatie fedha angalau ya kuweza kumtunza hata na yeye katika masuala ya kimatibabu. Haya bwana, leo Sara ameamka kama anajisikia vizuri kidogo, akatoka nje hapa ili aweze kuona utaratibu angalau wa kufanyafanya usafi kidogo nguo zake. Ghafla kifua kikaa kama kinamshika hivi, kinambana kidogo, mara pumzi zikakata, akaanguka mpaka chini pale, alafu akapoteza fahamu. Amekuja kuzinduka yuko hospitali, pembeni yupo James. Sara akawa anashangaa tu amefikaje hapa. James ikabidi aanze kumwelezea, akamwambia nimekukuta nyumbani umedondoka nje pale mlangoni, ikabidi nikuchukue nikakuleta mpaka hospitali. Bidada Sara akamwambia da, nilikuwa na mawazo kidogo, lakini James akamsihi na kumwambia dada yake apunguze kuwa na mawazo, afate maelekezo ya madaktari, kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye yuko naye katika huu ulimwengu, hataki kumpoteza na hataki apitie hii hali ambayo anaipitia. Bidada Sara kwa unyonge ikabidi amwelee kaka yake. Basi mtu na ndugu yake pale wakatulizana na kuweza kupeana moyo. Hiyo siku ikapita. Leo bidada Daniela yuko zake home katulia. Punde mlango kagongwa, ametembelewa na rafiki yake bwana, huyu hapa anaitwa Vera. Umeona eh? Basi bana, mtu na rafiki yake pale siku nyingi hawajaonana, makumbato kama yote, si unajua tena stori za hapa na pale, mixa kuulizana za siku za kupotezana na nini, kidogo akapiga na umbea, si unajua wanawake ndio hivyo bana. Wamepiga stori kidogo kwa muda. Bidada Daniela akamuuliza rafiki yake kitu gani angeweza kutumia ili aweze kumpatia angalau wakati wanaendelea kufanya mazungumzo, basi huku anatumia. Bidada Vera hakuwa na mambo mengi, akamwambia ningeomba nipatie juisi tu angalau. Daniela pale pale akaanza kumuita James kwa nguvu kinoma, tena kwa sauti ya ukali fulani hivi. Bidada Vera yuko hapa tu pembeni anasikilizia. James akasikia bana, akaja mpaka hapa kumsikiliza bosi wake. Bidada Daniela akatoa maelekezo na kitu ambacho James anatakiwa akifanye. James yuko hapo anasikiliza kwa makini maelekezo ya bosi wake. Daniela akasisitiza akamwambia, naomba ukienda huko ufanye faster, maana unaona kama unachelewa sana siku hizi nikikuita. Kisha Daniela akafoka na kumwambia aondoke mbele yake, hataki kumuona. Haya bana, James huyo akasepa. Daniela akamgeukia Vera na kumwambia, nisamee bana kwa ajili ya huyo mpishi wangu, yani amekuwa mvivu mvivu kweli, yani mimi sipendi. Sasa hakupendezwa na kitendo cha rafiki yake kumgombeza James mbele yake, na ni mtu mzima vile, hata kama ni mfanyakazi wake, lakini kuna namna ya kuweza kuongea naye, sio kwa namna ile. Na yuko hapa anamkosoa rafiki yake, lakini bidada Daniela yeye hicho kitu hakijai kumwingia akilini. Anamuona James ni kama mtumwa wake tu.
Anaweza kumfanya vyovyote vile anavyotaka, na hivyo asimfundishe namna ya kuweza kuishi naye. Vera hakutaka hicho kitu na akawa anamsisitiza rafiki yake, hata kama umebarikiwa kuwa na mali, ni mwanamke mwenye pesa ndio, hata mimi mbona nina pesa, ila najua namna ya kuheshimu watu wengine na kuwatreat vizuri tu kama binadamu wengine. Tena mkaka mzuri handsome kama huyu, kwani unamfanyia hivyo? Jaribu kuwatreat watu vizuri. Daniela wapi, ni mgumu vibaya mno, na akamwambia umekuja nyumbani kwangu tuje tuenjoy au umekuja kuja kunisema? Vera akamjibu akamwambia huenda nimekuja nije nifanye vitu vyote hivyo. Huo muda ukapita. Mida fulani hivi ya mchana, Vera kashasepa zake, bidada Daniela yuko chumbani kwake anajisnap tu hapa. Punde kidogo mlango wake ukagongwa, akamkaribisha mtu aliyekuwa anagonga mlangoni kwake pale. Ni James bana, amekuja mnyonge kinoma kwa bosi wake, amekuja kueleza haja yake ambayo inamsumbua. Daniela akaanza kumsikiliza. Jamaa akamwambia kwa upole kinoma, nimekuja hapa kuomba msaada, angalau nipatie advance ya mshahara wangu, kuna kitu muhimu sana natamani kukikamilisha. Daniela akawa mkali pale, akamwambia kazi hata bado hujaifanya, umekuja hapa unaomba advance ya mshahara wako, hivi kweli wewe una akili? Akamwambia ndio bosi, ndio maana nimeomba, kwa sababu ili swala ambalo nataka nilikamilishe ni muhimu sana yani. Daniela kwa dharau akamwambia, kwa hiyo unahisi wewe ni binadamu uliyekamilika kabisa ambaye unahitaji msaada, si ndio? Ndio madam. Daniela akaendelea na dharau zake akamwambia, unaweza ukafanya kitu chochote ili uweze kupata hiyo pesa? Jamaa akamwambia ndio, niko tayari kufanya kitu chochote. Daniela akamwambia haya, sogea uje unifanyie masaji miguu yangu, kisha nitakupatia hicho kiasi cha pesa unachotaka. Jamaa akawaza, lakini kwa sababu ana shida na pesa hakuwa na namna, akasogea mpaka kwenye miguu ya bosi wake akaanza kumgusagusa pale. Daniela akawa na enjoy hivi. Ghafla Daniela akamwambia, mimi nimekuambia unifanyie masaji, mbona unanishikashika? Haya, acha, nimebadilisha maamuzi yangu, naomba utoke humu ndani kwangu. Da, hey, bidada akamfokea pale James na hakumpa hata kile kiasi chenyewe alichokitaka. Jamaa huyo akatoka. Da, noma sana. Upande wa pili huku Sara hali imebadilika, anampigia James ili aweze kumpatia taarifa juu ya hali yake kinachoendelea. James anashika simu hivi, hakutaka kupokea kwa sababu anaona aibu. Siku ile dada yake alimwomba pesa kidogo anunue dawa na akamwahidi kwamba ataongea na bosi wake ili aweze kumpatia advance, aweze kumpatia anunue dawa. Leo kampigia bosi, kaenda kumwomba, lakini ndo vile hajapata chochote. Lakini kumbe dada yake alikuwa anampatia tu taarifa juu ya hali yake ambayo inaendelea. Baada ya kupiga simu kwa muda mrefu, Sara akaona haipokelewi na hali yake inazidi tu kuwa mbaya. Moja kwa moja alidondoka mpaka chini kwenye kochi pale, akapoteza tena fahamu. Da, huyu dada anaumwa sana na mtu pekee anayemtegemea ni James, na James ndo huyo, mazingira yake ya kazi ndo hayo. Daniela ni dada mmoja hivi ana kipato kikubwa sana cha fedha, lakini hana utu hata kidogo. Hajataka kumsikiliza James ana shida na pesa ya nini, wala hajataka kumjali. Yeye anachokijua ni kujali maisha yake na kumpelekesha James ya vile ambavyo yeye anataka. Du, noma sana. James alichokifanya akampigia simu rafiki yake huyo hapa, akamweleza situation nzima jinsi ilivyo, na kubwa zaidi akamuomba kama atakuwa na kiasi kidogo aweze kumsaidia ili aweze kumnunulia dada yake dawa, hali yake iweze kukaa vizuri. Akamwambia mimi sina pesa ya kutosha, lakini nina kiasi fulani hivi kwenye akaunti, pengine kinaweza kikasaidia kidogo. Kwani anahitaji nini na nini? Jamaa akamwambia mimi sifahamu anahitaji nini kwa sasa, kwa sababu hata sijawasiliana naye, hivyo ni kuombe tuende nyumbani kwangu pale yupo, uende ukaongee naye, umuulize ikiwezekana kila ambacho anahitaji, basi uweze kumsaidia na kuomba, kwa sababu hata nikiondoka hapa kazini bosi wangu ni mkali na ni mkorofi sana. Michael hakuwa na maneno mengi, akakubali bana, ni mshikaji wake, akakubali kumsaidia. Basi huyo Michael akabidi aelekee nyumbani kwa James kwenda kumcheki dada yake Sara. Jamaa kweli moja kwa moja mpaka kwa James, akafika akamkuta bidada Sara alianguka chini pale akapoteza fahamu. Kumbuka hiki kitendo James hakukijua kwa sababu hakupokea simu ule muda. Basi jamaa alivyomuona hivi ikabidi amnyanyue akampeleka moja kwa moja mpaka hospitali. Baada ya muda daktari akarudi hapa kuja kumpa taarifa juu ya kile ambacho amekigundua kwenye mwili wa bidada Sara na kumwambia gharama zote za matibabu ili kuweza kurejesha uhai angalau wa bidada Sara. Sasa jamaa gharama alizotajiwa pamoja na mahitaji yote yanayohitajika, kiukweli yeye pamoja na James wasingeweza kuyamudu. Akabaki tu pale anahuzunika mshikaji na kumwomba daktari kama ingewezekana basi wampatie matibabu halafu watakuja kuleta hicho kiasi wakati mwingine, angalau basi waweze kunusuru uhai wa dada yao. Lakini daktari akawa mgumu na kuambia kwamba asingeweza kufanya hivyo kwa sababu taratibu ni kwamba mfanye malipo kwanza ndipo aweze kufanya matibabu kwa mgonjwa wenu. Kiukweli ilikuwa ni machungu mazito sana kwa Jamaa pamoja na kwa mshikaji wake James. Upande wa pili huku kwa James kashapewa taarifa kwamba dada yake Sara amelazwa hospitali. Jamaa yuko faster anataka kuelekea hospitali. Bidada Daniela naye anatoka hapa na binti yake. Ikabidi amstop James, akamuuliza wewe unakimbia unaenda wapi? Hauoni kama mimi natoka hapa saizi? Unataka nyumba iache na nani? Jamaa akaanza kujitetea pale na kumwomba ruhusa bosi wake, akamwambia dada yake yuko hospitali amelazwa, hivyo anatamani aende akamuone. Mtoto Lucy akaingilia maongezi. Hivyo ni mjinga nini? Wewe si unafanya kazi hapa? Sasa unataka utoke uende hospitali kwenda kuzurura huko ili iweje? Jamaa ikabidi amfokee yule mtoto. Mamtu naye badala kusapoti kile kitendo akaanza kummind James na kumwambia usiongee hivyo na mtoto wangu tena, ukome kuanzia leo, usimfokee kabisa mtoto wangu, sitaki hiyo tabia, na ninakwambia hakuna kuondoka hapa, na ukiondoka hautakuwa tena mwajili wangu. Halafu bidada Daniela na mtoto wake hao wakasepa zao bana. James akabaki tu pale analalamika na kumuomba atafanyaje sasa. Ndio hivyo. Haya bana. Baadaye baadaye bana, sijui ilikuwaje, James alitoka bana akaja hospitali. Jamaa akaja zake hapa kuja kumwangalia dada yake, lakini sasa anajilaumu kinoma, hata kama amekuja hana msaada wowote kwa sababu hana pesa, na huyu ili apone anahitaji pesa. Basi tu yuko hapa anajiongelea mwenyewe. Dada mtu amezimia pale, hasikii chochote, yuko tu anajiongelea hapa, nisamee dadangu, nimeshindwa kukuhudumia na sina pesa yoyote, najiona kabisa sistahili kuwa kakaako. Jamaa anaongea maneno fulani vya kukata tamaa, anahuzunika, hana cha kufanya. Jamaa alibaki kulia asijue cha kufanya. Upande wa pili huku bidada Daniela yuko na rafiki yake Vera. Daniela amemind kinoma kwa sababu alimwambia James asitoke nyumbani, lakini jamaa hakumsikia na akaondoka akaenda kumtazama dada yake hospitali. Vera yuko anamtuliza rafiki yake pale na kumsia, akamwambia lazima kutakuwa kuna sababu kubwa sana iliyomfanya James aweze kuondoka humo ndani, isingekuwa hivyo basi asingeweza kuondoka. Daniela hataki kusikia chochote na anamwambia shoga yake pale kwamba leo ndo mwisho wa kufanya kazi humu ndani. James akirudi tu hapa lazima afungashe kila kilicho cha kwake aondoke. Punde kidogo James anaingia hapa kutoka hospitali. Bidada Daniela alivyomuona akanyanyuka moja kwa moja kabla hata ya kumuuliza akampa kibao pale. Vera akawa anashangaa kitendo cha rafiki yake kumtreat kiasi hiki James bila hata kumsikiliza kipi kimemfanya atoke nyumbani. Baadaye jamaa akaanza kujieleza na kumwambia, mimi nilitoka nikaenda hospitali, dadangu anauma sana na hana ndugu yeyote isipokuwa ni mimi, ndio maana nimeenda kwenda kumtazama. Isitoshe zile pesa ambazo nimekuwa nikikuomba ni kwa ajili ya matibabu ya dadangu. Nisikilize James, mimi sijaajiri familia, nimekuajiri wewe. Mimi huyo dadako simtambui na sitaki kujua chochote kuhusiana na dadako. Kwa nini umeondoka umeiacha nyumba yangu ovyo? Halafu pia mwanangu amerudi kutoka shule mpaka sasa hivi ana njaa, kwa nini hujampikia? Sasa basi nenda ndani kachukue mizigo yako, nimekufuta kazi, uondoke nyumbani kwangu. Vera ikabidi adakie. We Daniela, wewe unataka kumfukuza kisa alienda kumwona dada yake hospitali? Hivi kweli wewe ni binadamu au vipi? Ndio nishasema sitaki kumuona tena hapa nyumbani kwangu. James ikabidi ashuke chini kwenye magoti, akaanza kumsihi bidada Daniela pale amsamehe na akaahidi kwamba haitajirudia tena. James ameamua kufanya hivyo kwa sababu kazi ile ndio inampatia kipato hapa mjini, angalau inamfanya aweze kuishi. Lakini bidada Daniela amekaza msimamo wake ule ule na akaondoka wala kutaka kumsikiliza. James akaanza kumwomba bidada Vera akamwombee msamaha kwa rafiki yake ili ikiwezekana amsamehe na aendelee kufanya kazi hapa. Vera akamwambia, nyanyuka, usijali, yule ni rafiki yangu, mimi nitaongea naye, yataisha, utaendelea kufanya kazi hapa. Kweli bana, hiyo siku ikapita. Leo bidada Daniela amenunua keki, yuko hapa chumbani kwake anamkumbuka dada yake ambaye walipotezana miaka mingi sana iliyopita. Walipotezana tangu wakiwa wadogo. Amejitahidi miaka yote hii kumtafuta lakini hajawahi kufanikiwa kumpata. Basi imebaki tu siku zote ikifika tarehe yake ya kuzaliwa ananunua keki kama hivi, anamkumbuka dada yake. Zilipita siku kadhaa, Sara akampigia kakake James ili aweze kumjulia hali bwana. Ndugu hawajaongea siku nyingi. Kweli James akawa anamsalimia dada yake pale na kumuuliza anaendelea vipi hali. Pia Sara naye akataka kujua kakake anaendeleaje huko kazini. Jamaa akamueleza magumu na changamoto ambayo anakutana nazo hususan kwa bosi pamoja na mtoto wake. Sasa hali ile baada ya kumweleza, Sara aliingiwa na huruma sana kwa kakake, ikampelekea paka ugonjwa wake ukapanda kwa sababu hataki kuwa na stress. Baada ya kumweleza vile, stress zilimzidi ikapelekea pressure ikapanda, pumzi zikabana, ikampelekea mpaka akazimia tena. Jamaa akabaki kuita tu pale kwenye simu, Sara, Sara, Sara yuko kimya, hakuitika tena. Jamaa alikurupuka pale faster, akabidi aende kumfata dada yake. Upande wa pili huku mtu na binti yake wako hapa wanaangalia TV bana, wanacheka, wanafurahia ile movie pale kwenye TV. Ghafla mtoto Lucy akawa anataka tambi bana, akamwambia mama yake, mama, mimi nahitaji tambi. Kama kawaida yake, bidada Daniela akasema ngoja nimuite James akuletee.
Kweli akaita pale, akaita punde kidogo jamaa akatokea huyo hapa. Baada ya kufika pale, Daniela akamwambia mwanangu anataka umletee tambi. Jamaa akamjibu kwa ustaarabu kabisa, akamwambia tafadhali madam, leo sitaweza kumwandalia tambi. Bidada akashangaa kinoma jibu lile kwa James kwa sababu hajawahi kulisikia kabisa. Jamaa akaendelea kumwambia kwamba dadangu anaumwa na hivyo sasa hivi niko naelekea hospitali kwenda kumwangalia. Hichi kitoto kirusi kama kawaida yake kikaanza kumgombeza mshikaji, kikamwambia aje, kwa hiyo nataka uniambie huyo dada yako ni muhimu sana kuliko tambi ambazo mimi nataka uniletee nile. Jamaa akajibu kwa ukali akamwambia ndio, dadangu ni muhimu sana kuliko hata hizo tambi ambazo wewe unataka, kuliko wewe, kuliko mamako, kuliko hata hii nyumba ambayo nyinyi mnaishi sasa hivi. Daniela kwa ukali akamwambia we, usithubutu kusema hayo maneno mbele ya mtoto wangu, huyo ni mtoto, kwa nini unatamka maneno kama hayo? James akamwambia ndio, lakini maneno yake hayaonyeshi kabisa kama ni mtoto, na nikwambie tu hujamfundisha kuwa na adabu huyu mwanao. Daniela akamwambia kwamba James, ukiondoka hapa kwenye hii nyumba usijaribu tena kurudi, kwa sababu kuanzia sasa hivi nimekufukuza kazi rasmi. James akainama chini alafu akamwambia nisikize nikwambie, nimekuwa nikiyavumilia haya matusi yote na hizi kejeri na dharau zote ni kwa sababu ya dada yangu, ili niweze kupata fedha nikamtibu, lakini kama itatokea nitampoteza kwa sababu ya hii kazi pia itakuwa hakuna maana yoyote ya kuendelea kufanya kazi hata hivyo hapa. Kwa hivyo mimi nasepa. Jamaa huyo akasepa. Yes, leo James bana kaamua kuwaondolea uvivu na amewapa makavu yao, alafu huyo akasepa. Wakabaki pale wanashangaa mtu na mtoto wake. Kila siku wamezoea kumuonea James, lakini leo James kaamua kuwatolea uvivu na amewapa vya kwao. Kesho yake asubuhi hii hapa bidada Daniela ametoka kuoga, anajiwekaeka sawa ili aweze kutoka. Ghafla simu yake inaita. Alivyopokea hivi ni askari mpelelezi ambaye amekuwa akiwasiliana naye kwa muda mrefu. Anampa taarifa kwamba ile kazi aliyokuwa amempatia ya kumtafuta dada yake siku zote leo amefanikiwa, na hivyo yuko hapa anamtaarifu kwamba dada yake ambaye amekuwa akimtafuta siku nyingi leo amempata. Basi bidada Daniela alifurahi sana kwa taarifa ile pale, na akamuuliza mpaka location ambako dada yake anapatikana. Umeona eh? Haya bana, askari akakata simu pale. Faster bidada Daniela akampigia rafiki yake Vera kuweza kumpa taarifa ile pale. Kumbuka Daniela ana dada yake bana alipotezana naye miaka mingi sana, na hivyo jambo hilo alilikabidhi mikononi mwa polisi, wamekuwa wakilifanyia kazi siku zote. Basi ilikuwa ni taarifa nzuri sana kwa bidada Daniela. Kwa upande wa hospitali huku, James pamoja na mshikaji wake wako hapa wamekuja kumwangalia dada yake. Daktari yuko hapa amekuja kuchukua vipimo kuona kama anaendeleaje bidada Sara. Baada ya kumpima, daktari alinyanyuka na kuwapa taarifa kwamba poleni sana ndugu zangu, kiukweli Sara hatuko naye tena, amefariki dunia. Da, I say, James alitoa macho akashangaa, hakuamini ile taarifa kutoka kwa daktari. Maskini ya Mungu, James alianza kulia kama mtoto mdogo. Kazi kubwa ikabaki kwa rafiki yake kumbembeleza ili aweze kukaa sawa. Huwezi amini, pamoja na juhudi zote ambazo James amejitahidi kuweza kuokoa maisha ya dada yake, lakini hayakufua dafu. Na leo anapokea taarifa kutoka kwa daktari kwamba Sara hayuko tena duniani. Da, inauma sana rafiki yangu, asikwambie mtu. Location ya askari ya anapoishi dada yake na Daniela ambaye amekuwa akimtafuta kwa miaka mingi imewaleta mpaka hapa. Huwezi amini, ndo pale nyumbani kwa James ambapo amekuwa akiishi na Sara siku zote, na muda huu hawapo kwa sababu wako hospitali. Sara alikuwa anaumwa kama ambavyo tunafahamu, na sio muda mrefu kwa taarifa za daktari amefariki, hayupo tena duniani, na James yuko kule. Kwa hivyo hapa nyumbani hakuna mtu. Kwa sababu hapakuwa na mtu, ikabidi wazame mpaka ndani kuangalia. Wamefika ndani, wanaangalia angalia mazingira yako ovyo ovyo tu kama ambavyo unafahamu mazingira ya kimaskini. Wako hapa ndani wanaangazangaza, walivyotazama ukutani wakaona picha bana, Sara pamoja na James wamepiga pamoja kwenye picha moja. Daniela akawa anashangaa, huyu ndo dadangu ambaye mimi nimekuwa nikimtafuta siku zote, ila isije kawa ndo huyu ambaye James anamhangaikia siku zote, anakuomba hela za kwenda kumtibu. Hamna bana, haiwezekani. Mabishano yakawa mengi pale, ikabidi watoke mpaka nje hapa. Wanabishana nje pale, punde kidogo James na rafiki yake wakarudi bana, hawa hapa. James alipofika tu akamkuta huyo hapa mbaya wake. We, hakutaka kabisa kumuona Daniela hapa nyumbani, na ujio wake hapa akawa anahisi labda amekuja tu kumchora mara baada ya kufiwa na dada yake, lakini sivyo hivyo. Daniela yuko hapa kuja kumtazama dada yake, polisi wamemwelekeza anaishi hapa. James akawasha moto pale, hataki kabisa kumuona. Jamaa yake ikabidi amzuie tu. Bidada alitoa macho huyu, maana James kawasha moto, hataki kabisa kumuona hapa. Ikabidi bidada Daniela ajitetee, James, mimi sijaje Kukufata wewe hapa, nimekuja kumfata dadangu, nimeambiwa yuko hapa anaishi hapa. James ikabidi aanze kushangaa tu, hizi drama ni za wapi hizi, za Kikorea au za Kihindi? Unamzungumzia dada yupi wewe? Acha ujinga wewe, mtoka nyumbani kwangu. James kaasha moto, hataki kabisa kusikia. Vera ikabidi adakie aeleze mkasa mzima wa wao kwa nini wako hapa. James ikabidi awe mpole na kusikiliza kwa makini. Vera akaeleza kila kitu na kwa nini wako hapa. Daniela akadakia akasema, yule dada ambaye yuko naye kwenye picha pale, yule ni dada yangu anaitwa Lisa, tulipotezana naye tangu zamani. Baada ya muda kidogo ukapita, James akawa mpole, ikabidi aelezee jinsi gani waliweza kukutana na Sara. Kweli wazazi wake na James kipindi wakiwa hai waliwahi kumwokota Sara akiwa mdogo, baada ya wazazi wake kupata ajali na kufariki papo hapo. Yaani wazazi wa James walikuwa katika mizunguko, wazazi wake na Sara ambao ndo mzazi wake pamoja na Daniela walipata ajali wakafariki. Daniela yeye wakati huo hakuwa miongoni mwa safari ya wazazi wake, ambaye walikuwa naye alikuwa ni Sara, na hivyo Sara alipona akaokotwa na wazazi wake na James, wakalelewa pamoja na James. Sasa kumbe huyu dada siku zote amekuwa akiombwa pesa na James aende akamtibie dada yake, amekuwa akimnyima na maneno ya dhihaka na kumkejeri na dharau kama zote. Kumbe James amekuwa akiomba pesa ya kuja kumtibu dada yake kabisa wa damu. Imagine. Da, I say. Daniela akamwambia James, James, kwa nini ukujitahidi sana na ukuniomba sana pesa, ningekupatia ukaja kumtibu dada yetu, lakini James, kwa nini ukuniomba sana? Sasa kauli ile ndio ilimkera James. James ikabidi aanze kumwambia, mimi sio yule ambaye nimekuomba nikakuomba advance ya mshahara wangu, lakini pia hukutaka. Mimi nilikuomba pesa, badala ya kunipa ukaniambia mpaka nikufanyie massage miguu yako. Sio wewe ulijua hizo pesa napeleka wapi? Nilikuwa nakuja kumtibu dada yako huyu ambaye leo hii wewe unakuja kumtafuta hapa. Ukinitamkia kauli hiyo unanikera, yani wewe ni mjinga na ni mpumbavu namba moja, tena nakuomba ondoka. Jamaa alikuwa mpole, ila baada ya kumuuliza swali la kijinga hili akaa tena kama kamkumbusha majini yake. Aliwafukuza pale kama hawajui kabisa, yani noma sana. Ikabidi waondoke pale mtu na shoga yake mpaka nyumbani kwa Daniela. Daniela anajuta na kulia machozi mengi, kama ni kumuua basi amemuua dada yake kwa mikono yake mwenyewe, kwa sababu jamaa alimuomba sana pesa za kwenda kumtibisha dada yake, lakini ndio hivyo alimdharau na kumdhihaki maneno kibao mtoto wake, mpaka akadiriki kusema kwamba yeye tambi ni muhimu kuliko hata huyo dada yake. Na Daniela hakusema kitu chochote zaidi ya kusapoti ujinga wa mwanaye. Da se, inabidi tuishi na watu vizuri. We mthamini tu mtu anapokulilia shida yake, huwezi kujua anaenda kumsaidia nani na atakuwa na faida gani huyu atakayemsaidia kwako wewe. Basi ndio hivyo, hakuna kingine cha kufanya bidada zaidi ya kulia tu hapa. Alilia kama mtoto mdogo, yani unaambiwa. Kesho yake bidada Daniela alirudi kwa mwamba James kuja kujaribu angalau kumwomba msamaha juu ya kile ambacho kimetokea, na ikiwezekana basi aweze kujua hata angalau taratibu wa kuweza kufanya mazishi ya dada yake. Kweli amefika, amegonga mlango, James akatoka hapa, wala hata hakutaka kuongea sana, alimuuliza tu umefuata nini hapa? Bidada hana la kuongea, anajiumauma tu. James akaingia ndani, mshikaji wake akajua kabisa kinachofuata, akamwambia Daniela, naomba uondoke. Oya, huyu jamaa akitoka huko mwanangu, hey, atakachokufanya mimi sijui. Kweli bana, James katoka huko ndani kachukua upanga mzee, anataka amfanye nyama hapa. James ana hasira sana juu ya kile kitendo ambacho Daniela alikifanya. Bidada acha atimue mbio, hakubaki mbele ya upanga tena. Ikabidi bidada Daniela akamwomba Vera aende akaongee na James, angalau arudishe moyo nyuma, amsamehe, na kama sio kumsamehe basi aweze kumwambia tu ratiba za mazishi itakuwa vipi, yeye atasaidia kwa chochote. Da se, wanadamu bana, umeomba pesa siku zote hizo za matibabu ukutoa mixa maneno mengi ya kejeli na dharau kama zote. Leo hii mtu amefariki unajidai kugharamikia mazishi yake. Da se, hata katika jamii zetu wapo hawa watu, mtu anaumwa wanamtazama tu, lakini akishafariki utaona wanatoa mamilioni ya pesa na kununua jeneza ili aweze kuzikwa. Kuna maana gani sasa? Acheni bana hayo mambo, msaidie mtu akiwa bado yuko hai, na pengine unaweza ukapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Vera yeye hakuwa na noma, alikubali, na leo yuko hapa amekuja kwa James, anamsihi kidogo aweze kumsamehe na arudishe nyuma, na ikiwezekana awapatie ratiba nzima za mazishi, kwa sababu mwili bado uko mochwari tu, bado haujazikwa. Baada ya maneno mengi mazuri ya bidada Vera kwenda kwa James, James akamwelewa, na kesho yake bidada Daniela huyu hapa bana amekuja kuzungumza na mwamba James. Umeona eh? Baada ya kushawishiwa na rafiki yake Vera, jamaa akabidi amsikilize. Bidada yuko hapa akaanza kuongea tu amsamehe, lakini pia Yuko tayari kulipa gharama ya kiasi chochote kile cha mazishi ili kuweza kumstiri ndugu yake vizuri kabisa. Jamaa akamwambia, yani wewe, wakati mimi nilikuomba kiasi kidogo tu cha fedha kulinganisha na hicho kiasi ambacho unatoa ili aweze kufanyiwa mazishi na dada yako pengine angepona, lakini hukutoa, eti leo unakuja hapa. Wewe nani amekwambia kwamba sisi tunahitaji msaada wako katika mazishi? Bidada akaona kama ameropoka tena neno la kijinga, ikabidi ajirudi aombe msamaha tena. Ndio hivyo James akamwelewa. Hiyo siku ikapita. Siku ya mazishi hii hapa bana, na baadhi ya wananzengo wamefika hapa kuja kusapoti kidogo mazishi. Baada ya kumalizika mazishi, wamekuja hapa kidogo wamekaakaa kama unavyoelewa. Baada ya kutoka malaloni mnarudi nyumbani mnakaakaa kidogo wana ndugu na baadhi ya watu wananzengo. Mida fulani hivi mambo ya msiba baada ya kuisha, ikabidi bidada Daniela aongee na James. Akamwambia James, tafadhali najua nimefanya makosa makubwa sana, lakini naomba unisamehe sana. Lakini pia najua wewe ni mtu ambaye umehitimu chuo kikuu, sema tu ukupata msimamizi mzuri. Mimi sasa hivi niko tayari kukusaidia, na ikiwezekana uweze kutoka hapa kwenye hii nyumba ili uende ukakae katika nyumba nzuri kabisa. Mimi niko tayari kukusaidia, na haya yote nafanya kama malipo ya kila ambacho umekifanya kwa dadangu. Umeishi naye hapa, umejitoa sana na kumtunza, hivyo mimi sina cha kukulipa zaidi ya kukusaidia uweze kupata kazi nzuri na maisha mengine yaweze kuendelea. James akakataa hiyo ofa na akamwambia, mimi sihitaji hiyo ofa yako na huo msaada wako siuhitaji, we nenda, mimi sitaki kabisa kukuona. As long as tumeshamstiri dada yetu basi hiyo inatosha. Vera pamoja na mshikaji wake ikabidi tu amsihi aweze kumsamehe na akubali ikiwezekana hii ofa ambayo Daniela anataka kumsaidia, lakini mwamba amekaza kabisa, ana hasira naye kinoma. Zilipita siku kadhaa, mshikaji wake akaendelea kumsihi tu James aweze kumsamehe Daniela na ikiwezekana akubali msaada wake ambao anataka kumsaidia, kwa sababu jamaa alimwambia ukikataa hii ofa ambayo Daniela anataka kukupatia utaishi maisha magumu sana. Kweli jambo limetokea na amekukera sana, hata mimi binafsi tu sijapenda kwa sababu tumehangaika sana kuweza kunusuru uhai wa dada yetu, lakini ndio hivyo imetokea, amefariki. Kumpoteza dada yako na wewe kuishi hapa bila kazi, huna kazi yoyote, ni kama vile unataka kuukaribisha umaskini wa kudumu na utakufa na mawazo. Naomba usamehe hicho kitu na mambo yaishe, ikiwezekana ikubali hii ofa ambayo Daniela anataka kusaidia. Ni kwamba ukishapata kazi basi unaanzisha maisha yako na mambo mengine yanaendelea. Baada ya James kubembelezwa sana na kusiiwa sana na rafiki yake, ikabidi akubali bana, na leo huyu hapa amekuja nyumbani kwa Daniela. Daniela mwenyewe baada ya kumuona James hakuamini kabisa macho yake. Jamaa alipofika hapa akamuuliza, ehe, kwa kifuatacho ni nini? Bidada Daniela hakuwa na la kuzungumza, hajui hata aanzie wapi yani, maana hakutegemea kama jamaa anaweza akaja. Punde kidogo mtoto Lucy huyo hapa akafika. Alipofika hapa akamwita, Uncle James umekuja, karibu Uncle James. Jamaa akabidi ashangae, akamuuliza umenihitaji wewe? Mtoto akapiga magoti na kuanza kuomba msamaha juu ya makosa yote ambayo ameyafanya kwa James, kumdharau, kumdhihaki na kila kitu ambacho aliwahi kukifanya mbele ya James. Na leo hajamuita James wala mpishi, bali amemuita anko, kamheshimu kabisa. James hakuamini kabisa kile kitendo ambacho amekiona leo hii. Basi akamnyanyua mtoto Lucy akamkumbatia pale na akamsamehe. Hakuwa na noma naye James. Umeona eh? Haya, siku kadhaa zikapita, kweli James akapata kazi na leo yuko hapa amenyonga tai, suruali imenyoshwa kama lura, kiatu kimepigwa dawa fulani hivi kinang'aa. Jamaa amepoa kabisa, yani kama anafanya kazi ofisini. Bidada Daniela akaanza kumtazama mshikaji kama macho fulani hivi ya kumpenda. Vera akawa amekiona kile kitu. Baada ya jamaa kuondoka, akaanza kumuuliza, wa mbona kama umeanza kumpenda mshikaji? Akawa anajikaza tu, lakini ndio hivyo, wanawake wanajua na mambo yao. Aliona kabisa shogake kaanza kumpenda tayari mshikaji. Leo asubuhi hii hapa bidada Daniela ameamka akatengeneza zake chai vizuri akaweka mezani hapa. Jamaa ndo anakuja hapa naye anamwaga ili aende zake kwenye kazi. Bidada akabidi atumie nafasi hii kuweza kumuomba aweze kunywa chai ambayo ameiandaa. Bidada ameanza kubehave kama mke humu ndani bila hata kuambiwa, lakini jamaa akawa anasema yeye anataka kuwahi kazini. Daniela akambembeleza sana kweli, jamaa akakaa akanywa chai. Hiyo siku ikapita, mdogo mdogo mambo yanaanza kubadilika. Siku moja usiku, James huyu hapa amekaa kwenye kochi anaangalia movie bana. Punde kidogo Daniela akaja hapa, anachokiongea hata kieleweki.
James ameshashtukia anachokitaka huyu dada. Jamaa akabidi anyanyuke pale akitaka kuondoka. Bidada akamzuia njiani akamuuliza, James, mbona umekuwa mkali sana kwangu mimi siku zote? Nimeshaomba msamaha mara ngapi? Mbona inaonekana kama bado nisamehe? Tunakula pamoja, unalala humu ndani, lakini kwa nini unaishi na mimi kama adui yako? Si nimeshakuomba unisamehe, lakini pia nikaomba nafasi angalau niweze kuonyesha upendo wangu kwako. Jamaa akamwambia, nafanya yote haya kwa sababu sitaki kuvunja mipaka yangu. Wewe nitakuheshimu kama bosi wangu, lakini pia kama dada aliyekuwa dada yangu. Daniela akamwambia ni sawa, lakini mimi nakupenda James, naomba unifikirie hivyo. Bidada Daniela ni kweli kabisa ni mtu ambaye ameshajutia sana juu ya makosa ambayo ameyafanya, na hiyo imempelekea akampenda zaidi James na kumuona pia ni mtu muhimu sana katika maisha yake. Hivyo akimfanya kuwa ni mume wake atakuwa ni mwanaume bora sana kuwahi kutokea. Siku nyingine hii hapa James na rafiki yake wako mtaani hapa wanapiga piga misele huku wanapiga story. Jamaa akataka kujua saizi Daniela anaendeleaje. Je, tabia yake bado iko ile ile? Daniela amebadilika kwa kiasi fulani na inaonyesha kabisa ni mtu ambaye anajutia sana juu ya kile ambacho amewahi kukifanya, lakini pia ni mtu ambaye sasa hivi ananihitaji mimi kimapenzi. Jamaa akamwambia kila kitu, umeona eh? Haya bana. Baada ya misele kupiga na wakaachana na rafiki yake, James anarudi nyumbani hapa. Upande wa pili huku Daniela yuko na rafiki yake Vera, analia tu pale, anamwambia Vera, mimi naona bado ananichukia kabisa James, kwa sababu kwa kila kitu ambacho mimi najaribu kumwambia, lakini James bado ni mkali, wala hataki kunisikiliza kabisa. Lakini pia mimi nampenda, yani nampenda kiukweli, yani mimi nahitaji kuwa naye. Sasa wakati yale mazungumzo yanaendelea, James naye ndo anarudi hapa, akafika akatulia mlangoni hapa, akasikia kila kitu kinachozungumzwa mule ndani, alafu akavunga. Hiyo siku ikapita. Baada ya siku kadhaa kupita, leo James yuko chumbani kwake amelala, hana hili wala lile. Bidada Daniela huyu hapa bana mpaka ndani, akamwamsha James. James baada ya kuamka akamuuliza umefuata nini humu? Bidada kwa upole na unyenyekevu mkubwa sana akamwambia James, naomba unisamehe, namaanisha ninapokuambia hivi, katika kipindi hiki kifupi ambacho mimi nimeishi na wewe umenifanya nimebadilika sana, na nikwambie mimi nilikuwa vile, si kwamba nilikuwa na tabia mbaya ama mimi ndo tabia yangu ile, hapana, ni historia mbaya tu ambayo iliwahi kunipitia, hata babake na Lucy juu ya kile ambacho alinifanyia na watu mbalimbali ambao mimi nimekutana nao, nimeishi nao, ndio walinifanya mimi nikaa na tabia ile na hata nikaa na kutreat wewe kiasi kile, lakini si kwamba ni kwa mapenzi yangu. Hivyo James, naomba unisamehe, naomba uniruhusu niweze kukupenda tafadhali sana James. Bidada akaeleza sifa zote za mshikaji. Jamaa ikabidi anyanyuke pale na kumwambia bana, kiukweli mimi nilikuwa nakuchukia na nilikuwa na wasiwasi sana juu ya moyo wako ambao wewe uliwahi kunionyesha mimi, lakini kwa kipindi hiki ambacho nimekuwa na wewe kiukweli umenionyesha utofauti mkubwa sana. Haina shida, mimi nimekusamehe, kuwa na amani. Basi wakasogeleana pale, ndio hivyo, nafikiri nini tena kinafata, mate akafata, asali ikalambwa pale. Mwisho wa siku penzi jipya hili hapa limefunguliwa na wako kitandani hapa baada ya tarumbeta kupigwa hapa kitandani, au vipi eh? Mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Mimi naitwa Pazo Daizi, ni Voca Simulizi. Pole kwako wewe ambaye umesubiria kwa kipindi kirefu sana, na ndio hivi tumerejea tena, au vipi eh? Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza mara tu tunapopandisha video zetu. Mpaka wakati mwingine, masalam.